Mei 10, 2023 ni siku ambayo klabu ya Yanga iliingia katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa kuwakabili Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini, ukiwa ni mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika. Hii Yanga wakishiriki hatua hii kwa mara ya kwanza katika historia. Ni kiu ya mashabiki kwa kiwango gani kuona timu yao inashiriki katika namna hii katika michuano hii. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Wanashauku kuona timu yao ikifanya vizuri zaidi kama ambavyo Marumo Gallants wanafuzu katika hatua hii kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu yao. Lakini kati ya Yanga na Marumo, Yanga ni giant kuliko Marumo, hivyo wengi walitarajia makubwa. Lakini katika mchezo huo Yanga alifanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0. Goli la kwanza likifungwa na Stephane Aziz Ki, lakini goli la pili likifungwa na Bernard Morrison aliyefunga dakika za lala salama kabisa akiwa ameingia kutokea benchi akitumia pasi nzuri aliyopewa na Fiston Kalala Mayele. Lakini siri tu ni kuibie kwamba Bernard Morrison wakati anaingia uwanjani mama yake alikuwa akimsalia na kumuombea kwamba akafunge, na dua za mama zikazaa matunda. Morrison baadaye kutumia ukurasa wake wa Instagram akaposti video ikimuonyesha mama yake akishangilia mara baada ya ushindi wa goli lake ambao kabla ya mchezo alikuwa anamuombea mwanae akiingia acheze na afunge.
Ɔdɔ ne Yesu bɔgya mu.
Amen.
Nyame nkronkron fa wo nan na wo nipadua nyinaa ndomu. Nyame fa wo nipadua nyinaa ndomu.
Amen. Amen.
Nyame fa wo nipadua nyinaa ndomu. Wo nan nyɛ wo nkronkron no nan.
Amen.
Morrison ameandika hivi kutumia ukurasa wake wa Instagram akiposti video ya mama yake. Temporary post. This is my mom, Efue Morrison, praying for me before entered the field. Mom, your prayers worked. How can I love you less? The most important woman in my world. Tafsiri yake ya Kiswahili posti hii inasema hivi. Posti hii ni ya muda. Huyu ni mama yangu Efue Morrison. Alikuwa akiniombea kabla ya kuingia uwanjani. Mama, maombi yako yamefanya kazi. Kwa namna gani ninavyoweza kukupenda? Mwanamke muhimu katika hii dunia yangu. Haya ndio maneno ya Bernard Morrison mara baada ya kufunga goli, lakini ikiwa ni dakika chache baada ya mama yake kumuombea kwamba akiingia mwanae akafunge. Ukumbuke kuwa mchezo wa pili wa marudiano wa kombe la shirikisho wa nusu fainali kati ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants utachezwa kule nchini Afrika Kusini Mei 17, 2023. Marumo Gallants wataweza kupindua meza au ndo safari ya Yanga kufuzu hatua nusu fainali, au ndo safari ya Yanga kufuzu hatua fainali itaandika historia mpya kwa mara ya kwanza. Hii hapa ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Mrondo, producer wangu ni Innocent Ismail.